Hata sisi tufanye vile wamefanyia Gachagua, utasikia namna gani? Youths wengine hata mmoja huko amegongwa na gari kwa sababu ya hizi magunzi wako wanakuja kusumbua huyu jamaa bwana Gachagua huyu. Bwana, sisi tunakwambia hivi bwana Gachagua, wewe tulia na utengeneze ground. Na hii ground sisi tunaona uko naenda nayo sambamba. Na huyu jamaa yeye anadhani ground iko sawa. Wewe utamwaga hela zako zote, umezoea hii usangwenya unatuletea, hii propaganda, hii watu ambao ulitoa kwa mrengo ya Azimio, kwa mrengo ya ODM.
Acha niongee kwa huyu sasa amenipea. Anacheza pool. Sicheze tu pool rudi.
Hawa jamaa wote umewanunua, umemaliza, lakini nataka kukwambia kufika 2027 wote watakuhama, kwa sababu kama ground ni mbaya ni mbaya, na tutarudia kusema ground ni mbaya kwa sababu imekuwa kama
Nani speaker hapa?
Ya ina speak.
wimbo kwa media, kwa magazeti, hivyo hivyo tu, ground
Wewe.
Nuru ndio
Nilikuwa
ni mbaya.
anaturuka.
nataka niingilie Aladwa.
Mimi nataka kukwambia hivi bwana William Ruto, jipange, na nitarudia tena, jipange.
Hiyo si ya Ruto, hiyo ni Aladwa. Magunzi walikuwa Aladwa.
Juzi tumeenda kuona mpira wa Morocco na Kenya, kitu ambacho tuliona huko sitawahi sahau, kwani tumeenda kusherekea mpira uko hapa unachezwa hapa Nairobi, kila mwananchi ako hapa Nairobi, tunaenda paka Kasarani tunakutana na tear gas. Hiyo kitu ilinihuzunisha sana, nikajiuliza kwani uongozi hii Kenya haupo? Tunapigwa hadi na tear gas ambao mpira ambao tunaenda kuona na tumelipia matiketi zetu.
Najua hizi watu wanalinganisha rali ya
Bwana William Ruto, hii ujinga na usangwenya na propaganda na upumbavu ambao uko nayo sisi hatutaki. Asante sana bwana Spika.
Mimi nilikuwa naendanga.